Yes, hello guys, mambo vipi? Mambo vipi? Najua nimewamisi, imekuwa long tangia niapie hapa kwa kamera, but leo ni lazima, nimesema lazima nije niapie hapa. Asante kwa followers, asante kwa subscribers wote ambao wanaendelea kusubscribe ndani ya Akaliba TV katika mtandao wa YouTube. Na pia leo mambo ambayo amenifanya nichemke nije hapa, msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba mambo guy, kukuwa celebrity ni kazi. Wasee, kukuwa celebrity ni kazi. Kamera zinakuangalia all the time, na kuambia yani udaku, mitandao inakuangalia all the time. Yani kitu kidogo kitrend tu kidogo tunapata kwamba lazima utatrend guy. Eh? Unaona kama venye mambo yamechemka huku nje. Ilikuwa tu show kidogo imepangwa tu na jamaa anajulikana kama Mulamwah, eh? Wengi tunamjua kama Mulamwah. Alipanga bwana show pale Nairobi. Hey, show imeleta utata, show imeleta mambo mengi. Mulamwah ameangaziwa, amekuwa yani amegonga vichwa vya wa content creators, vichwa vya bloggers katika mitandao ya kijamii. Yaani Mulamwah amekuja akasema kwamba Oga Obinna hapendi story zake, Oga Obinna anaingia kwa story za watu, mostly Oga Obinna anazungumzia story za watu guys. Ati Oga Obinna yani ameshindwa kushughulika na life yake, ameshindwa kushughulika na life yake, anashughulikia show za wengine, anashughulikia maisha ya wengine, eh? Last week unajua nani, Mulamwah amefanya show, amepanga event by the way, amepiga show na most of the celebrities wale wakubwa wakubwa hawakuhudhuria hiyo show by the way, na ikawa kwamba pia kwa kuwa na maswali pale 1 2 3, na ikawa kwamba Mulamwah akasema kwamba kulingana na video ambayo nitakuwa nakuchezea pale, Mulamwah amesema kwamba haikuwa big deal, haikuwa ati show kubwa, ilikuwa alike ma celebrity wakubwa, lakini akafurahia kusema kwamba show ili pick up, na akasema kwamba alifurahi sana venye show ilifanyika. Lakini je, najua leo by the way imefanyika nini? Oga Obinna pia ameingia katika mtandao na kumjibu bwana Mulamwah. By the way unajua kuna kitu ambacho mimi nashangaa. Wewe ukifikiria msikilizaji na mtazamaji, vita beef ya Mulamwah na Oga Obinna inatokea wapi? Nimekuwa pale nikifuatilia fuatilia nikaona Oga Obinna pia akamjibu Mulamwah akasema, "Oh, sijui mimi sina ubaya, sijui mimi sikutusi mtoto wake." Kumbe ni kitu kidogo tu kwamba Oga Obinna sijui alitoa wapi, sijui ka lugha pale eti wanaita mtoto wa Mulamwah, sijui anafanana na Papa Shirandula, sijui anafanana all of things. Unapata kwamba celebrity kweli ni kazi. Hata katoka kakiguzwa TV, katoka kiguzwa, sijui mjengo wako kiguzwa, sijui show yako kiguzwa, lazima uonekane bwana, uapie katika mitandao ya kijamii. Guy, Kenya celebrities ni kazi bwana, uselebu ni kazi. Kwa mfano angalia video kama hii, Mulamwah akimwambia Oga Obinna ashughulike na life yake.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can google that eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapatia watu tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu, vitu zingine ziende zikiendanga hivyo eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing eh. So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana, ilikuwa tu kahall kadogo, lakini nashangaa kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga watu wakuje wajibambe eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia na najua unashangaa sana, nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu manze. Mi wanashangaa sana, uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi, sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, mi personally sijawahi kaa chini nikasema ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kisu umeamuka, oh, Mulamwah Mulamwah, eh. Mi pia nilikuwa radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi, but I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo eh? Tusha make it pia bana, pia sisi twasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri, so I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza. Nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii.
You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So take that to the bank and deposit it there. Nifanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Some people.
Ehe. Guys, haya, Mulamwah naye akamjibu Oga Obinna akamjibu Mulamwah kuradhi. Oga Obinna akamjibu Mulamwah, akamwambia Mulamwah
At the top. All right. So, violence loading. Listen. First of all, I don't understand why siku hizi mimi najipata kwa makesi hata sio zangu. I'm just minding my business. Kaishi tu kanatokea. Oh, ile wiki ingine sijui mtu analia. Hii jana, oh, sijui nimeshika sijui demu ya nani. Oh, ni apologize. Leo sijui, oh, sijui nimechekelea mtoto wa nani. Come on, man. Guys. Okay, this is interesting. However, let me give you now the backstory behind the story for the Mulamwah situation. So this is what happened, all right? So I did not know that I was blocked by Mulamwah. Why? Because I didn't consider him an enemy. I still don't, actually. Yeah. We do very different things, and he's not a threat in my line of work. But even if he was a threat, competition is important for business to thrive, okay? All right. So having said that, now let me set it into perspective. I went for an interview at K24 the other day to have a conversation with Tony Mwirigi about my new song, Wanyola. It was a media tour. And it was amazing. Wanyola is 500,000 views now. Thank you so much for the support. Asanteni sana. All right. So in the conversation, they were talking about current happenings on their show. And one of the topics was Mulamwah's show. And they asked me, Obinna, why didn't you not go? And I'm like, I wasn't invited. But when we came from the FC Content Creators March, I was going to pass by when I was told. So I started checking, nione kama ashafika, what's happening. Nikapata, I can't see his page. And I'm like, hey, kwani I'm blocked. And when the others check, they can see. I'm like, oh, wow, I'm blocked. So I said, okay, let me check the page for the wife. Then I check, I also can't find that one. I'm like, oh, wow, I'm blocked. But now you know, Mulamwah runs both the pages. So I'm like, oh, that's interesting. So what do I do? I decided to mind my business. However, when I started working with them on Facebook, I didn't know I had beef with, I didn't know Mulamwah had beef with me. But when I started working with them on Facebook, this is when I understood the scope of what was happening. Mulamwah told them on Facebook not to work with me. Akamwambia wacha kufanya kazi na Obinna, Obinna ameisha, Obinna amechapa, and a lot of negative things, which them on Facebook and the manager, whose name is Andrew, told us. It was myself, Omosh, and I think a bunch of other people. Because hiyo days za kwanza, dem wa Facebook kidogo alikuwa na stress, pressure. So well, I say, hey, nini nakusumbua? Why are we not focused on the work? Oh, nimeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. So I was like, oh, wow. So later in the conversation, it emerged after we told them, listen, we've not locked you to work with us. We're just supporting your brand, and whoever you choose to work with is your choice. Dem wa Facebook na manager wake Andrew akasema, hapana, sisi hatutaki kuwork na Mulamwah, tumekuwa tuna work na yeye, hatulipangi, tumefanya vitu nyingi sana including jobs zenye Mulamwah amelipwa, hatulipi. We even go for shoot, hata chakula, hata tukishoot kwake whatever, hata food tu peke yake hatupewi. We're like, yo. So they were shocked. We're like, okay, that's interesting. But we never said anything negative about Mulamwah because there's nothing negative to say anyway. And so tukaambia, you will decide and whatever. And then we went over to do amazing things together. And all this time, yeye alikuwa ana inject on his side. You get? And myself, I just ignored the story. It was just water under the bridge. It was a very minor thing. And life went on, and I didn't know it was that serious because the last time I met Mulamwah was at Kabugi's show. We met at the parking lot. We had parked our cars at the same place. Akatoka na mtu wake.
A friend of his. Na akatugotea, na nikamgotea tu vizuri, ni aje konki, nini nini vizuri. And we smiled. We took a bunch of photos there. Akaenda show, nikaingia show. Later on stage, I called him on stage. Him and his wife, they came through. I hyped them up. Akaongea, wakatoka. Like everything was nice. In my head, I didn't even think that I have issues with Mulamwah. Only to find out that I've been blocked because of a video that we did on Weekly Show. Weekly Show is a comedy show, was a comedy show, and Mulamwah is a comedian. Then also, I'm not even the one who said it. And then also, even the my Facebook didn't say it. She said what people were saying online.
Sasa kumekuwa leo Oga Obinna amepewa interview pale TV47 ama Radio 47 pale kunradhi, akapewa Radio 47 akapewa interview, amepewa interview pale, by the way akakuja kwa kipindi cha Base 47, na kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba mpaka tunashangaa guy, ni beef gani ambayo hawa watu wawili wako nayo ile kubwa ambayo inafanya mpaka unapata mtu anaamka kwa interview ya wenyewe, big interview ambayo kwa radio kama Radio 47 bwana, anapigwa interview yani moja ya kibabe, alafu anaamkia show, anaamkia interview.
Like she was just passing information.
Guys, niambie kwenye comment, wewe unafikiri ni kuhusu tu mtoto wa Mulamwah jinsi Oga Obinna anasema kwamba anafanana na Papa Shirandula? Ni wewe unafikiria ni hiyo ndio sababu peke yake? Niandikie pale kwenye comment section, alafu keep on subscribing. Hebu cheki venye Oga Obinna aliamka kwa show hapo pale kwa interview ya pale Base 47 kimadharau, akasema mimi sitaki bwana, kama nikuzungumzia kuhusu Mulamwah na mimi wachana hiyo story, ongea story nyingine kuhusu biashara zangu. Hebu cheki video.
Umesema kwamba wewe ni yule mtu fulani ambao unadandia mashow sana. Yaani ukiona mtu ametrend unadandia. Ukiona mtu amedandia na trend kidogo unadandia na story kumuhusu. Bwana vipi, let's do this thing, tufanye kitu kwa pamoja. Tatizo lako na Mulamwah bro vipi?
Bro, I don't want to talk about that story right now.
Yeah.
Let's talk about my project. Let's talk about important things. Let's talk about important people.
Yeah.
Sitaki kuongelelea watu. Yeah.
Let's talk about important people.
Yeah, kwa sababu hata pia nikiongea anything I say bado inaenda inakuwa shifted.
Yeah.
Unaona? For example, hii story hata mimi hata sina noma, hata sijui inatoa wapi.
Yeah.
So I don't want to talk about it. And even the guy himself who is offended is a bully. Si mimi alitukananga Kamene akasema sijui Kamene amefanya nini. Alafu akisema mtoto wake anafanya Papa Shirandula anakasirika. Sio mimi nilisema hata.
Yeah.
In fact, I was just there and I was being told what people are saying online.
Yeah.
It's not like even we sat down and said, wacha tuongee kumhusu huyu mtu. Ah, mimi sitaki kuongea hiyo story.
Lakini bro, angalia kwanza hii story.
Bro, with all due respect, sitaki kuongea hiyo story, sitaki kuongea hiyo mse.
Ona.
Let's talk about Wanyola. Let's talk about my show on 7th of June. It's happening. Nunua ticket yako and tickets. Come and watch stand-up comedy.
Talking about important people kama ulikuwa umeniambia, like the story ya Mulamwah nasema kwamba tusizungumzie. You mean Mulamwah?
Bro, I don't want to talk.
No, yani you mean that guy maybe is not important maybe kwa interview.
Bro, asante sana kunihost. Munez, let's go.
No, bro, what's wrong bro?
I don't want to talk about that story. Wewe una insist na hiyo story.
No, lakini hey bro.
Nimekwambia I don't want to talk about it. Bado unaendelea.
Ni sawa lakini si bro story na hey, jamaa vipi?
Haya guys, nataka uniambie kwenye comment section, niambie, je, ni kweli tu kabisa tunavyozungumza ni kwamba ni kweli kabisa Oga Obinna na Mulamwah wanakosana kwa sababu tu ya kumkejeli ama kumuita majina mtoto wa Mulamwah? Ni hilo ndio jambo peke yake ama kuna lingine? Takuwa kiniambia pale kwenye comment section hapo. Alafu pia kama wewe ni mgeni, nasema kwamba keep on subscribing to Akaliba TV hapo katika mtandao wa YouTube, na pia kimbia pale kwenye Facebook page ukaweze kulike page yetu at Akaliba TV. Nakupenda wanakwetu waniita Papa Collins, nitakuwa nakuletea udaku wote ya ambaye anajiri tu kila popote ambaye anatuhusu lazima, na pia anakuhusu lazima, tutakuwa tunahakikisha kwamba yamekufikia papa hapa ndani ya Akaliba TV. Thank you guys, keep on subscribing. I love you. Mwah.
Akaliba TV.